Tunaendelea na sehemu ya tatu ya mada hii. Bishara hizi za manabii mbalimbali waliopita katika zama na maeneo tofauti ziliandaliwa kuja kuwaongoza watu wa dini tofauti wa zama zetu hizi kumtambua Mwokozi wetu wa kuja kutuingiza katika amani na upendo. Mwenyezi Mungu alimfunulia Mwokozi huyo Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam habari nyingi za mambo yatakayotokea baadaye, yakiwemo ya majanga yatakayoisibu dunia yetu ya leo. Katika wakati wake hakukuwa na nchi yoyote ya mashariki iliyoweza kukabiliana na nchi zenye nguvu za magharibi. Lakini mnamo mwaka 1904 alifunuliwa wahi na Mwenyezi Mungu kuwa nchi fulani za mashariki zitaibuka na kuwa nchi zenye nguvu na kuweza kukabiliana na nchi zenye nguvu za magharibi. Haukupita muda mrefu baada ya kutolewa bishara hii, nchi ya mashariki ya Japan ikaishinda Urusi katika vita na kuwa miongoni mwa nchi zenye nguvu duniani. Japan nayo ikashindwa katika vita kuu ya pili ya dunia na China ikaibuka kuwa miongoni mwa nchi za mashariki yenye nguvu duniani. Kuibuka kuwa mataifa yenye nguvu kwa mataifa haya mawili ya kimashariki kukabadili mwelekeo wa historia na athari zake zimeendelea kuenea duniani kote, na leo hii China na Japan ni nchi tajiri sana na zenye nguvu kubwa duniani. Mnamo mwaka 1905 Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam alipata ufunuo mwingine uliofahamisha kuwa Kaisari wa Urusi pamoja na familia yake na serikali yake yote itakumbwa na msiba na madhila makubwa sana na kuangamizwa kabisa. Ni ajabu kwamba ndani ya miezi michache tu kikaundwa chama cha siasa huko Urusi kilichokuja kuangamiza kabisa utawala wa mfalme Kaisari wa Urusi miaka 12 au 13 baadaye. Chama cha kikomunisti kikashika hatamu na kumng'oa mfalme wa Urusi na hatimaye kumuua baada ya kumdhalilisha mno pamwe na familia yake. Ilibashiriwa na mitume waliopita kuwa katika siku zetu hizi za mwisho wa dunia, wakati wa kudhihiri Imam Mahdi alayhi salam, dunia itagawanyika katika makundi mawili yenye kuhasimiana. Yatakuwa ni mataifa yenye nguvu sana kiasi ya kwamba hakuna taifa lolote litakaloweza kupambana nayo. Hatimaye mataifa hayo ya magharibi na mashariki yatapigana vita na kuangamia. Mwanzilishi wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya Hadhrat Imam Mahdi Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam wa Qadian alifahamishwa na Mwenyezi Mungu na kutangazia ulimwengu kuwa vitatokea vita vikuu vitano vya dunia. Kuhusiana na vita kuu ya kwanza ya dunia, alitangaza kwamba itakuwa ni vita itakayotokea kwa ghafla mno kiasi ya kuishangaza dunia. Alibashiri kuwa watakaokutwa na vita hiyo wakiwa safarini watapata shida mno. Mito itageuka miekundu kwa damu. Vijana wataonekana kama wazee kutokana na shida na misukosuko ya vita hiyo. Milima italipuka, watu watawehuka kutokana na hofu ya vita, na huo utakuwa ndio wakati wa kuangamia kwa Kaisari wa Urusi. Mbegu ya ukomunisti zitapandwa wakati huo, manuari za kivita zitawekwa katika hali ya tahadhari, vita kubwa ya baharini itapiganwa, falme zitapinduliwa na miji itageuka kuwa makaburi. Vita hii ikaja tokea miaka 6 baada ya Hadhrat Ahmad alayhi salam kufariki, kwani alimwomba dua Mwenyezi Mungu kuwa amfishe kabla ya kutokea kwa vita hiyo. Hayo yote yaliyotabiriwa naye yakatokea hivyo hivyo. Pia Alitabiri janga lingine kwa sura ya vita kuu ya pili ya dunia itakayokuwa ni kubwa na yenye maafa zaidi kuliko ile ya kwanza. Vita itakayoibadili ramani ya dunia na kubadili mwelekeo wa watu. Ukomunisti ulitabiriwa kupata nguvu wakati huo na kuwa taifa lenye kuogopeka. Mataifa mengi yatakuwa chini ya himaya yake. Na ndivyo ilivyotokea, kwani baada ya vita kuu ya pili ya dunia nchi nyingi za Ulaya ya Mashariki zikawa za kijamaa, yani za kikomunisti, na kufuatiwa na watu milioni 700 wa China na nchi nyingi za ulimwengu wa tatu zikiwemo za Afrika, Asia na za Amerika ya Kusini. Hapo dunia ikagawanyika katika kambi mbili zenye uadui na silaha za kutisha. Vita ya tatu ya dunia nayo ilitabiriwa na mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Uislamu wa Ahmadiyya, Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam, kwamba kambi hizo mbili zenye kuhasimiana zitajikuta zimeingia katika mapigano ya ghafla yasiyotegemewa, ambapo vifo na maangamio vitashuka toka mawinguni na mioto mikali itaikumba dunia. Sanamu la ustaarabu wa siku hizi litaporomoka. Pande zote mbili zitaangamia. Watakaosalimika watapigwa butwaa kutokana na maangamio yaliyojiri. Warusi walitabiriwa kupata ahueni mapema kutoka katika janga hilo na kwamba wengi wao wataipokea haki na kuwa Waislamu wa Ahmadiyya. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, alisema ni lazima yatatimia tu. Hadhrat Ahmad alayhi salam alisema, kumbukeni Mwenyezi Mungu amenifahamisha kuhusiana na matetemeko mengi ya ardhi. Kwa hiyo kuweni na uhakika kwamba kama vile matetemeko ya ardhi yalivyoitikisa tikisa Amerika na Ulaya, vivyo hivyo yataitikisa Asia. Baadhi yao yatafanana na siku ya Kiyama. Watu wengi sana watakufa kiasi ya kwamba mito ya damu itatiririka. Hata ndege na wanyama wakali hawatasalimika na kifo hiki. Maangamio makubwa yataifagia sura ya ardhi ambayo yatakuwa ni makubwa kuliko yote tangu kuumbwa kwa mwanadamu. Makazi yatateketezwa kana kwamba hakuwahi kuishi humo yeyote. Hii itafuatiwa na majanga mengine mengi yaliyo mabaya yatakayoletwa na ardhi na mbingu hadi hali yake isiyokuwa ya kawaida itakapodhihirika wazi kwa kila mwenye busara. Maandiko yote ya sayansi na falsafa yatashindwa kuonyesha mfano wake. Ndipo mwanadamu atakapochanganyikiwa kupita kiasi na kupigwa butwaa kwamba sasa nini kitatokea. Wengi watasalimika na wengi wataangamia. Siku hizo zinakaribia kwa hakika, bali naweza kuziona ziko mbele yangu wakati dunia itakaposhuhudia maono ya kutisha, sio matetemeko tu ya ardhi, bali majanga mengi ya kutisha yatamkumba mwanadamu, mengine yakitokea mawinguni na mengine ardhini. Haya yatatokea kwa sababu wanadamu wameacha kumwabudu Mungu wao wa kweli na kujitokomeza katika masuala ya kidunia kwa mioyo yao yote na juhudi na dhamira zote. Kama nisingekuja, pengine majanga haya yangeahirishwa kidogo, lakini kwa kuja kwangu makusudio ya siri ya Mwenyezi Mungu aliyechukizwa yaliyokuwa yamefichika hadi sasa yamedhihirika. Tutaendelea na katika klipu ijayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.